Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, ifuatayo ni news updates. Jina langu naitwa Esther Msofe. Rais wa Simba Evans Aveva ameshindwa kuhudhuria mahakamani katika kesi ya utakatishaji fedha inayomkabili kwa mara ya tatu mfululizo kutokana na hali yake kutoimarika na ameendelea kubaki mahabusu katika gereza la Keko jijini Dar es Salaam. Aveva ambaye alikuwa amelazwa kwenye Hospitali ya Taifa ya Muhimbili anakabiliwa na mashtaka matano ya kughushi, kuwasilisha nyaraka ya uongo na kutakatisha fedha kiasi cha dola 300,000 za Kimarekani akiwa na makamu wake wa rais Geofrey Nyange almaarufu kama Kaburu. Katika kesi hiyo ambayo iliitwa kwa ajili ya kutajwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Victoria Nongwa, ambapo mwendesha mashtaka mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU Leonard Swai ameiambia mahakama hiyo kuwa upelelezi haujakamilika na mshtakiwa namba 1 Evans Aveva ameshindwa kufikishwa tena mahakamani hapo kwa kuwa bado hali yake haijakaa sawa, hivyo ameendelea kubaki gerezani. Baada ya Swai kudai Aveva hali yake sio nzuri licha ya kutoka hospitali, Hakimu Nongwa aliuliza kama ameshatoka hospitali kwa nini wameshindwa kumpeleka kwenye kesi yake, lakini alijibiwa tena na Swai kuwa hali haipo sawa, hivyo magereza wameshindwa kumchukua. Swai aliendelea kwa kusema kuwa Aveva yupo magereza, wanaomba ruhusa ya kwenda kumuhoji kwa mara ya pili kama walivyofanya kwa Kaburu ili waweze kuendelea na kesi hiyo. Kufuatia kauli ya Swai, wakili wa upande wa utetezi Evedius Mtawala alisema kuwa kwa upande wao hawawezi kuingilia upelelezi, lakini TAKUKURU wanapaswa kutambua kwamba awali walisema hakukuwa na haja au na nia kumuhoji tena Aveva kwa kuwa walishamalizana na Kaburu. Mtawala aliendelea kusema kama wanataka kufanya hivyo basi mahakama wawape siku 2 za kukamilisha uchunguzi huo kwa kuwa hali ya mshtakiwa bado ina mashaka. Kama leo hakuweza kufika mahakamani kuendelea na kesi yake, kwani wanataka kesi iwe inapiga hatua za kwenda mbele na isiwe na kalenda nyingi bila kupiga hatua. Kutokana na hali hiyo, Hakimu Nongwa aliahirisha kesi hiyo hadi Februari 22 itakapoitwa kwa ajili ya kutajwa tena mahakamani hapo. Na hiyo ni news update kutoka hapa Global TV Online. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.